Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at-tahuru shatru al-iman, usafi ni nusu ya imani. Na hakuna njia bora ya mtu kuwa msafi kama kutawadha, na tutakuwa ni wenye kutawadha na kufundishana namna alivyokuwa kitawadha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza unapotawadha, jiepushe na israfu na tumia maji ya kiasi. Kisha baada hapo watia nia ya kwamba wewe wataka kutekeleza ibada ya wudhu. Kisha baada hapo wakuwa ni mwenye kusema bismillah. Tuyatekeleze haya mambo matatu. Bismillah. Tuanza kuosha mikono mara tatu. Na katika sunna ambayo watu wamesahau ni mtu kuosha katikati ya vidole kama nilivyofanya. Baada hapo tutakuwa ni wenye kuosha mdomo na kusukutua mdomo mara tatu. Mmoja wetu anapokuwa ni mwenye kuosha mdomo, lazima ile maji izunguke katika mdomo wake. Baada hapo tutakuwa ni wenye kuosha pua mara tatu. Kama ulivyoona, maji wateka kwa mkono wa kulia na kutia ndani ya pua, na watoa kwa kupitia mkono wa kushoto na kutoa na kuipuliza. Utakuwa ni mwenye kutia maji ndani kwa nguvu katika pua ikiwa haujafunga, lakini kama umefunga basi utakuwa ni mwenye kuitia kiasi. Baada hapo tutakuwa ni wenye kuosha uso, na sehemu ambayo mmoja wetu atakaa na oshe uso ni kuanzia manabiti sha'r, pale nywele inapotoka mpaka kidevu, na kuanzia sehemu ya sikio mpaka sehemu nyingine. Hii ndo sehemu ya uso aliyekuwa akiosha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuosha uso utakuwa ni mwenye kuosha mikono yako, na jinsi utakavyoosha mikono utakuwa ni mwenye kuosha kuanzia vidole mpaka kisukusuku. Kisha baada ya hapo utakuwa ni mwenye kuosha mkono wa kushoto baada ya kuosha mkono wa kulia. Baada ya kuosha mikono yako utakuwa ni mwenye kupanguza kichwa, na utakuwa ni mwenye kutotesha mikono yako, na ukipanguza kuanzia juu mpaka chini, kisha ukirudi tena kutoka chini mpaka juu. Na utakuwa ni mwenye kupanguza masikio bila kuchukua maji mara ya pili ndani ya masikio, na utakuwa ni mwenye kutumia gumba kusafisha nyuma ya masikio.
Baada ya kupanguza kichwa na masikio, utakuwa ni mwenye kuosha miguu yako. Jinsi utakavyoosha miguu yako, utahakikisha ya kwamba maji yamefika kila mahali, hata katikati ya vidole, na utakuwa ni mwenye kutumia kidole kidogo ukiwa ni mwenye kupitisha maji katikati ya vidole. Baada ya kuosha mguu wa kulia, utakuwa ni mwenye kufuatiliza kwa kuosha mguu wa kushoto. Na unapotawadha, hakikisha kwamba unapitisha maji katika kisigino chako. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wailun lilaqabi minan nar, ole zao zile nyayo ambazo hazijapata kugusishwa maji pindi wanapotawadha, huenda zikaingizwa motoni. Fikisha maji unapotawadha. Baada ya kutawadha, utakuwa ni mwenye kusoma dhikr aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya udhu, utakuwa ni mwenye kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kisha dhikri ya pili, Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Kisha dhikri ya tatu, subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Hapo utakuwa umemaliza kutekeleza ibada ya kutawadha jinsi alivyotawadha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi sasa basi twende tukaswali pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatul Fajr rakaa mbili. Allahu akbar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Sami'a Allahu liman hamidah. Rabbana wa lakal hamd hamdan kathiran tayyiban. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Rabbi ighfir li, Rabbi ighfir li, Rabbi ighfir li. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraysh إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal. Sami'a Allahu liman hamidah. Rabbana wa lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Rabbi ighfir li, Rabbi ighfir li. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibat. Assalamu alayka ayuha nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inni a'udhu bika min adhabin nar wa adhabil qabr wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Hivyo ndo utakuwa umeweza kuswali salat al-fajr rakaa mbili, na unaposwali salat al-fajr sawaan uwe nyuma ya imamu ama uwe ni waswali peke yako nyumbani, lazima sauti yako iwe ni juu, tofauti na swala ya dhuhuri na alasiri.